Sawa sawa. Kitu gani ya kuuliza tuko na aibu. Unapenda si ndio kutabia. Si ndio kuuliza nakuuliza.
Kwani vipi? Wewe ndo nonji.
Hebu ndio. Hatukuachana sawa. Kitu gani?
Wewe nani? Picha ya nani? Alompiga pale nani? Au sijaona vizuri. Kijijini hichi inaonekana kuna watu wabaya sana. Alafu wananiandama tokea siku ya kwanza kabisa nimefika. Sio hata nimewakosea nini maskini ya Mungu. Nisipokuwa makini itanikuta jambo baya. Lazima niwe makini. Ila alompiga pale, yaani bado sijajua alompiga pale ni nani na alikuwa anataka kufanya nini kwangu. Kwa ninge kwanza ndani. Yuko huko.
Nimpate. Yaani kwa hali hii lazima kabisa nimpate. Mkulima ananipandaje pandaje mimi kichwani. Sasa Kinguya anahakikisha kabisa akimtegea na kufa. Anavunjika miguu yote afu tuone huyo wana atakuingia. Na hakika ataniletea majibu ambayo yamenyoka. Namwaminia sana Kinguya kwa ile kazi. Mkulima ameisha kwa kwangu. Sasa wewe Kinguya unakuja hivi ndio nini sasa? Hivi unafikiria kwamba watu ambao wanataka kupita hapa kutuona, unataka kutufikiria aje vipi?
Mkuu. Mkuu, dawa ulionipa umenipa dawa gani mkuu wangu? Umenipa dawa, umenipa mimi majani ambayo ya kuteza ya kupanda shambani. Mimi kunipa dawa mkuu kutiririka kama hivi mkuu wangu. Hivi wakuja mkulima hakunipiga mimi zailika kama hivi. Sio kweli mkuu. Umenipa dawa gani mkuu wangu? Inaniuma sana.
Sasa Kinguya usingekuja hivi, afadhali hata ungekuja kawaida. Sasa wewe umekuja hivi, haya mtu yeyote ambaye anataka kupita hapa kituone, unataka kutudhalilisha.
Mkuu umezingua. Yaani kiujumla umezingua mkuu wangu. Mimi huwezi ukanipa dawa kumpiga mkulima inirudie mimi mwenyewe. Hivi mkuu umenipa dawa, umenipa nini? Mkuu huwezi amini mimi ile dawa ulionipa nimetega kila pande. Nimetega kila pande ambayo ulioniambia wewe. Na yule mkulima eti cha kushangaza kapita. Nikasema sio swala. Mimi naenda kufa naye huko huko, jiwe moja, jino moja. Huwezi amini mkuu. Kanipiga yule kiasi kwamba mpaka mwenyewe sielewi nimepigwa pigwaje mkuu wangu.
Sasa Kinguya, ondoka kwanza haraka mapema sana. Ukipita hapa watu wakikuona hivyo, unadhalilika sasa.
Sasa
Wewe unataka kujua uko unataka tujulikane nini, tujulikane hapa? Hebu nenda kwanza bana, tutaongea baadaye. Mimi na wewe tutakutana baadaye. Kwenye kazi zetu tutakutana, tutaongea vizuri. Sasa unakujaje na mavazi kama haya? Tafadhali hata ungekuja kawaida.
mkuu, hili swala unalichukulia poa eh? Unalichukulia kwa kuja kuja eh?
Usitaki tubishane bana Kinguya. Usitaki tubishane. Nenda kwanza, tutakutana baadaye.
Nifanyie kazi mkuu. Mkuu, hili swala lifanyie kazi. Mimi siwezi nikakubali la kuja tu anipige hivi kimasira masiara. Hizi dharau hizi mkuu wangu.
Sawa. Yaani Kinguya amemshinda mkulima. Ha! Haiwezekani. Mkulima ashindwe, yaani ashindwe.
Mpiga mkulima? Sio kweli. Sio kweli. Ha.
Sasa hapa ndio. Sasa inabidi ni makini sana, maana kijiji sio cha kawaida. Alafu kingine inabidi nimtafute ule mzee sasa. Kwenye shamba la pale chini. Yeye amesema hapa kijijini mkongwe, kuna vitu atakuwa anavifahamu, atanisaidia sana. Inabidi niwe makini, maana ni hatari. Hivyo nikamtafuta ule mzee, maana ni hatari sana. Kijiji hichi kinaonekana sio cha kawaida. Sijui nitakutana naye wapi. Mimi huko kumbe nitakutana naye. Ah, kiongozi. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Naomba tusogee hapa tuzungumze kidogo. Samahani.
Ndio.
Habari yako?
Salama kwema.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Samahani sana kiongozi wangu. Nimekutoa kule, nimekuleta hapa. Kuna mambo nataka nizungumze, yananichanganya sana kichwani mwangu. Bwana, mimi katika hiki kijiji kuna mambo yananichanganya sana. Tokea siku ya kwanza nafika katika hiki kijiji, kuna matukio yananitokea, nashindwa kutafasiri ni kitu gani.
Kama yepi hayo?
Siku ya kwanza naingia shambani, kuna vitu nilikutana navyo ambavyo sijui ni vitu gani, lakini mimi kama mkulima na nimekuja katika kijiji kwa ajili ya kilimo, sikujali wala sikufikiria, nikapotezea. Lakini yale matukio yanazidi kujitokeza kwa kasi. Sasa nafikiria ni vitu gani? Kabla sijapata majibu, jana tu kwa kweli kiongozi wangu, nimekutana na kitu ambacho hata sijui ni kitu gani, hata kukielezea wenyewe tunashindwa. Ila ghafla kile kitu nilivyoonana nacho nikakiona kimeanguka, na mimi pia jinsi nilivyokuwa muoga nikaamua nikimbie kunusuru roho yangu. Kwani kiongozi, katika hiki kijiji kuna tatizo gani? Kwa sababu tokea natoka nyumbani nikasema ngoja nimtafute yule kiongozi ambaye ananishauri shauri nimuulize, kwa sababu yeye ameniambia ni mkongwe katika hiki kijiji, naamini kuna vitu anavijua, na nikimpa hii taarifa anawezekana kuna kitu nikajifunza au akanishauri. Ndio maana nilivyoonana na wewe nikakuita hapa ili kuna kitu chochote najua juu ya hiki kijiji.
Sawa. Kwanza nianze kukuuliza wewe unatokea wapi?
Kiongozi, mimi bwana natokea mkoa wa Pwani, sehemu moja hivi inaitwa Kisarawe.
Aha, Kisarawe.
Ndio.
Kisarawe mimi nilishawahi kupita safari moja katika biashara zangu nilishawahi kupita huko. Labda nikuulize kitu kimoja. Huko katika ukoo wenu huko hakuna hivi vitu hivi labda?
Kwetu kwanza, kwetu sisi kijiji ambacho mimi nimetoka hawaamini masuala hayo ya ushirikina, hawaamini kabisa.
Sasa nikwambie kitu kimoja, nisikufiche. Mambo hayo yalikuwepo zamani, miaka hiyo ya zamani, na watu ambao walikuwa navyo hivyo vitu, kuna wengine waliuawa, wengine wakachukuliwa hivyo vitu wakachoma moto, na wengine wakafukuzwa. Tangia kipindi hiko mpaka sasa hivi hakuna yoyote yule ambaye anamiliki katika. Na hivyo vitu ilibidi nianze kuona mimi hapa wa zamani, sio wewe ufike juzi tu alafu uanze kuviona. Jambo hilo litakuwa sio la kweli,
Sawa kiongozi, nimekuelewa, na ndio maana ninapopata jambo lolote nakufuata wewe, kwa sababu umenitangulia na unajua vitu vingi. Ndio maana nikakufuata nipate chochote kitu, niendelee kujifunza zaidi kupitia wewe, na ushauri wako unanisaidia sana, kwa sababu ushauri wako wa mara kwanza ulionipa umenisaidia mpaka sasa hivi. Kuna vitu naviona kabisa vinakuja, na naamini kama wewe umenithibitishia kabisa hakuna hivyo vitu, na ubeba ushauri wako naendelea kusimama nao.
itakuwa tu uchovu wa akili. Manake wewe unazidisha sana kulima, muda wote shambani unalima. Pumzisha akili.
Kiongozi, sikucheleweshe, kwa sababu mimi kuna binti mmoja hivi kijijini hapa anaitwa Waa. Tumeaidiana tukutane kwenye mimi. Sasa naona kama muda unaniacha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Waa.
Ah, wewe wa ndugu yako.
Hapana, sina ndugu naye, ila mimi ni rafiki yangu tu katika kijiji hichi.
Ah, sawa sawa. Ah, naona umeamua kuchongesha mpaka majembe.
Hamna kiongozi. Basi mimi ngoja niende.
Sawa, lakini nimeimind.
Ah, sawa. Nitakutafutia kama hivi.
Sawa. Nakuminya minya. Wa kiume wewe. Yaani unakuja kabisa unaniambia kabisa nenda kukutana na wa. Hivi haujui kabisa kwamba mimi ndio kipenzi cha moyo wangu. Nitakutana na wewe. Nitakuminya minya minya minya. Nimekumind.
Yaani Gigi hadi vile ananiweka kwenye hali ngumu, sijui vile yuko wapi. Yaani yeye ni vile ni mgeni, ndio kwanza na siku vile ya tatu simuoni. Yaani hata sijui vile nitampatia wapi, na kanisani vile hayupo. Hey, mambo.
Naambie mchungaji.
Ah, kwanza habari yako? Ndo bila shaka ndo Nonje.
Salama kabisa. Mimi ndo Nonje.
Ah, sawa sawa. Nimekumbuka kipindi kile tulikutana tunatoka ibadani mimi na Rosi. Ya ya na unaimba vizuri.
Siku ile pale nakumbuka. Kawaida.
Unaimba vizuri sana lakini ibadani upende kuzulia.
Ah, hamna, si unajua tena majukumu tena ya kijijini hapa.
Ah, kweli kweli. Naona unaongea kwa hofu, labda unaogopa hii.
Ah, wala.
Ngoja niweke pembeni eh. Ngoja niweke pembeni usijali. Kuwa na amani kabisa.
Hamna.
Maana sisi pia usiogope sana. Sasa hapa nimekuita na jambo moja. Ni dogo lakini ni kubwa. Ni changamoto fulani hivi ambayo inahusiana na masuala ya jinsia yenu, kwa unaweza kunisaidia. Sasa kama unavyojua mimi ni mgeni hapa kijijini. Ya na nimetoka chuoni, wakati bado niko chuoni namalizia masomo ya degree ya Biblia. Mwenzangu wakati amemaliza yeye mapema yule Rosi alikuja huku kijijini. Ya, lakini wakati bado tuko chuo, Rosi kusema ukweli nilikuwa nampenda. Unaona?
Hey, uko poa? Naona vile unawinda ndege.
Umeharibia target yangu kabisa.
Vipi unaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Dada, hivi wewe ndo uliopita shambani kwangu siku ile?
Ni mimi.
Ile siku ulivyopita pale ulinichanganya. Ulivyokuwa unaniambia habari za moto, yani ulikuwa sijaelewa, yani ulikuwa unamaanisha nini?
Ni kweli vile ile siku nilikuwa niko serious, nilikuwa naona moto pale, lakini niligundua kabisa wewe vile hata uone, ila pale kuna moto niliuona, ila niligundua kwamba ule moto vile ulikuwa si wa kawaida, hivyo niliamini kabisa ule moto si wa kawaida, ndio maana nikaondoka.
Basi dadangu nikwambie kitu. Yaani ile siku unaniambia habari za moto ulikuwa unanichanganya kwa sababu nilikuwa sioni chochote, mimi naona shamba langu lipo kawaida. Ila sasa kama vile naanza kuamini maneno yako, kwa sababu juzi tu kuna tukio limenitokea, nimekutana na kitu ambacho sijui ni kitu gani. Mara ghafla naona nashangaa kimeanguka chini afu kimepotea. Sasa najiuliza kile ni nini?
Yule dada nampenda sana, yani huo ndio kweli. Na mimi lengo la kuja kwenye kijiji ni kutangaza Injili, lakini lengo kuu ni Rose. Ya, lakini sio sana wewe uanze kuambia watu bwana, unaona bwana. Nimeona unafaa kuambiwa, ndio maana nimeamua nikwambie.
Hamna bwana.
Ya, sio na wewe ukitoka hapa, yule mtumishi kaja kwa ajili ya Rose.
Wala usijali.
No. Nimekuja kwa ajili ya Injili, lakini Rose ni lengo kuu. Yaani tunasema ni main purpose. Yeah. Sasa kikubwa zaidi ambacho nahitaji unisaidie hapo ni nini? Mimi Rose nishawahi kumueleza habari ya kumuoa toka tuko chuo. Wakati mimi namalizia masomo yangu ya degree, yeye alimaliza kabla, alikuwa anasoma diploma. Alimaliza kabla akawa amekuja kufanya kazi ya Bwana kwenye kijiji. Sasa nilikuwa nahitaji unisaidie kitu kimoja, kwa sababu namueleza kila siku lakini hanielewi. Namueleza nampenda, nataka nimuoe, lakini anakuwa si unaona, sijui misimamo ya Rose, si unajua?
Ah, yule tena mama mchungaji yule na Biblia na kanisani na yeye, yaani muda wote nyimbo za Bwana kichwani.
Yeah. Na najikuta najua sana yule. Na kati yetu kasoma diploma, afu mimi nimesoma degree. Sio unaelewa?
Yani.
Yeah, lakini anyway, kwa sababu tupo katika mwili, ndio maana nahitaji unisaidie. Wewe uende ukamkalishe Rose vizuri, mwambie, mwelekeze vizuri kwamba yule kijana ukimpoteza ni 1 2 3. Nenda ukamwelekeze, kama unaweza kunisifia sifia kabisa, alafu kuna zawadi zinakuja. Sijui unaelewa? Ya, kuna zawadi zinakuja. Sijui unaelewa?
Eh,
Ya, mwelekeze kwamba huyo kijana ukimpoteza utakuwa umepoteza vitu vingi. Inawezekana ufahamu umefungwa. So unajua anapambana sana na mashetani yule, inawezekana mashetani ameshampiga kimbola. Kwa hiyo sasa hivi hata haelewi kabisa. Ya, unaweza kumwona ni Rose kumbe sio Rose. Na kuonesha kwamba niko serious na hili swala.
kabisa.
Sio zinakuacha hivi hivi bwana, upate hata ya maji bwana. Ngoja nilikuwa namuona kwenye Biblia ni. Hapa kuna vifedha fedha imetoka navyo mjini huko vya taasisi. Eh? Ukipata hata ya maji itakuwa sio mbaya basi. Eh?
Asante sana.
Itafaa hiyo kweli?
Ah, hii inafaa hii.
Okay. Sasa hapo mimi natumaini utapiga kazi. Yeah, yani kazi yako pale ni kunisifia na kumwelekeza.
Hapa tena. Ah, yani wewe
Unajua kuna mapepo mengine sio ya kupigwa kwa neno wala kwa kupigwa kwa maombi. Mengine natumia tu technique. Kuna mpiga technique. Yeah. Yule kuna pepo limemfunga, pepo la kutokutambua. Haiwezekani mimi namuelekeza kila siku, nampenda nampenda. Sio unaelewa? Yeah, lakini pia naomba na uzuri kanisani.
Kiufupi kakangu, vile nataka nikuambie, I know that hata wewe ni mgeni hapa kwenye hiki kijiji, si mzaliwa wa hapa, ila hiki kijiji tangu nimeingia nimegundua kina nguvu za giza sana sana. Ushirikina ndo umetawala kwenye hiki kijiji, ila na imani Mungu atafanya, atatuonyesha njia nini nini tuweze kufanya. Na hapa wanaishi kwa kushindana.
Kwa kweli.
Sasa naamini nguvu, nuru na giza vile huwa hazikai pamoja. Ila kitu kingine vile, kwa sababu mimi niko na haraka, kuna mtumishi mwenzangu anaitwa Grigard. Huwezi amini vile simuone tangia asubuhi. Nikajua vile yuko kanisani, kanisani vile nimeenda hayupo. Sasa na matumaini kwamba sijui vile yuko wapi, ila ananipa pressure sana.
mimi kanisani nakujaga, yani hata zile ibada za usiku zile. Ah, mimi nakuwaga mstari wa mbele sana za kanisani zile za usiku zile.
Za usiku, za usiku.
Ah, mi namba moja, sema ndo hivyo tu.
Ibada za usiku.
Eh.
Yaani hiyo ndio shida ya wadada wazuri. Ni wadada wazuri hampendi kusali.
Ah, ba mchungaji tena.
Ya, unajua ni mzuri. Ya, lakini siri yangu mimi nayo. Sasa nyinyi wadada wazuri mna changamoto hii. Wadada wazuri hampendi kusali. Lakini unamwona Rose mwenzako.
Eh.
Inabidi wewe kama Rose bwana.
Aya, sawa.
Okay, anyway, lakini nikutakia wakati mwema.
Aya, ba mchungaji.
Sema nini?
Eh.
Siri yangu mimi na wewe.
Eh, sawa.
So kila mmoja.
Aya, limeisha hiyo.
Okay, sawa sasa nikutakia wakati mwema.
Aya.
Tutaonana tena. Hapa Rose nishampata hapa.
Jamani. Aha. Karibu sana. Lakini huyu anaonekana mwepesi sana. Huyu atatusaidia kwenye kazi yetu, lakini yule mwenzangu na mimi Rozi yule muda wote na Biblia mama. Nonje mie.
Dadangu, nikutoe tu pressure. Umesema ni mchungaji? Naamini yule ni mwanaume. Kingine, kijiji chetu hiki ni kikubwa. Inawezekana akawa yupo sehemu nyingine ameenda kusambaza neno la Bwana. Ila dadangu nitakutafuta.
Hata kama najua kueneza injili ni popote, lakini angeniaga bwana. Si unajua yeye ni mgeni vile ana siku ya tatu. Angeniambia na mimi ningemsindikiza nimwelekeze pia mitaa. Basi kama vile umeshanipa matumaini at least, basi ngoja niende alafu nitakupa mrejesho.
Basi sawa dadangu, ila nitakutafuta.
Haya. Haya, sawa.
Maana kuna jambo la maana sana naliona kwako.
Sawa.
Huwa atanisaidia.
Yaani Grigad bwana.
Ila kanikatia target yangu pale.
Unanisumbua. Yaani vile amekuja siku ya tatu tayari anaanza kuhangaika.
Ai, yani leo nala, leo nala leo. 5,000 ya bure kisa ushauri tu. Ila yule Rozi yule. Yani yule Rozi yule lazima nimshawishi. Yaani hapa tu kupewa taarifa tu leo nimekula ka 5,000. Aya, akikubali si ndio nitakuwa milionea kijiji kizima ikiwa atanitambua. Hey, acha nile hela za mchungaji. Wewe acha we. Yani baba mchungaji yule leo kajua kunifurahisha jamani. Jamani. Sasa anakimbia nini? Ngoja nikuonyeshe. Wewe Queen, sikiliza, umesikia? Nisikilize nakwambia. Nataka jiwe langu, nataka jiwe langu, nataka jiwe langu.